Mifupa ya Faru Fausta ililetwa kutoka Ngorongoro na ikaja ikawekwa kwenye hivi visima ambapo tunaita visima vya ambapo tunafanya dipping.
Ni mwendelezo wa kumwenzi Faru Fausta ambaye alifariki Disemba 2019 katika bonde la Kreta ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Na tunachokishuhudia hapa ni mwendelezo wa kusafisha mifupa yake na baadaye kutengeneza taswira mbili, ambayo moja itakuwa ikionyesha skeleton kwa maana ya umbile lake la mifupa, lakini kwa baadaye itatengenezwa taswira yake ambayo itakuwa imejumuisha ngozi na pembe ya mfano.
Kinachofuata ni kuchukua mifupa yote ya huyo Faru Fausta na kuweka kwenye hayo maji ya moto. Sababu ya kuweka kwenye maji ambayo yanachemka, kwanza ni kuondoa mafuta yaliyopo kwenye hiyo mifupa na uchafu, ndio kinachofanyika hapo. Na baadaye, baada ya kutoka kwenye hili pipa, hatua itakayofuata ni kusafisha hiyo mifupa kwa kuipiga brush.
Hii kazi ya mifupa tukishamaliza hapa, kinachofuata sasa, baada ya muda mfupi tutafanya bleaching. Baada ya hiyo bleaching sasa atakuwa akikishakauka anakuwa tayari kwa ajili ya kuunganisha mifupa.
Hii yote ni kumwenzi faru huyu ambaye inatajwa pengine ndio faru mzee kuliko wote ambao wamepata kutokea hapa duniani.
Kwa kuwa faru huyu ameweka historia ya kuishi umri mrefu zaidi ya umri wa makadirio ya kawaida kwa viumbe hawa, kwa sababu inasemekana kisayansi kwamba faru huyu anaweza, faru wa kawaida, faru mweusi ana uwezo wa kuishi miaka 35 mpaka 45 akiwa kwenye wilderness, lakini inaweza ikafika mpaka miaka 50 kama yupo kwenye captivity. Lakini kwa Ngorongoro huyu ameprove kwamba ndani ya captivity ameweza kuishi mpaka miaka 57.
Nikiripoti kutoka hapa ndani ya makumbusho ya Taifa ya Elimu Viumbe Arusha, ni mimi Doto Kadoshi, ATV saa 1.